Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa nipo maeneo ya Mabibo katika jimu ambayo inaitwa
Mabibo Market Mferejini Boxing.
Unaona Mabibo Market Mferejini Boxing. Hapa nipo na boxer anaitwa Machupa ambaye ni bondia wa kitambo kidogo, si wa jana juzi. Nadhani katika wapenzi wadau wa mchezo wa ngumi wanakuwa wanamfahamu na wanampata fresh. Bana, vipi kuhusiana na mabondia hapa katika jimu yenu ya Mferejini Fight Boxing? Kuna mabondia wangapi na nini malengo yenu na matarajio yenu katika mchezo wa ngumi za kulipwa?
Hapa mabondia sisi tupo kama 15. Yaani 15 wa mabondia wa hakika. Tena hapa wengine wameenda road work, wengine kama hapa unavyoona nimewasimamisha kwa sababu ya kufanya mazoezi ya gym ya kwa pamoja, lakini wengine wameenda road work. Na ambao kitu ambao tunachokihitaji sisi, yani ipo siku nataka tufike mbali, tufike mbali ili tufike mbali kimichezo ili tukawakilishe nchi. Na mabondia kama unavyoona hapa wapo vizuri na kilo zote, kama kuna promoter anataka aje tu anazipata kilo zote, na imani mabondia wako vizuri, wataonyesha mchezo mzuri.
Vizuri sana. Vipi kuendana na boxing jinsi unavyoiona inavyokwenda kwa sasa? Una mabondia gani katika uzito wako ambao wewe unaona kwamba sasa hivi hawa ni mabondia ambao wanastahili kucheza na mimi kuendana na ubora wao walionao na uwezo, nikicheza na watu kama hawa nitaweza kutoa challenge nzuri kwao na mimi ya kuweza kufanya niweze kufika malengo fulani kwao?
Mi cha kwanza mimi nawataka kama huyu anajiita Cosmas Cheka, Cosmas namtaka, kina gari ya tano hawa wakae wakijua sisi tunawataka. Kina Juma Fundi hawa tunawataka. Mimi na imani nikicheza na mtu ambao anajua tutapigana, tutaonyesha mchezo mzuri na vyama atakutana navyo.
Vipi kuhusiana na fight ile ulikuwa umecheza Manyara katika siku ya Idi Pili? Ilikuwaje ile fight umecheza na yule dogo alafu fight yenu marefali wakaisimamisha isiendelee kuchezwa? Kitu gani unaona kilichokufanya mpaka ile fight ikaharibika ikasimamishwa na majaji isiweze kuendelea kuchezwa?
Ile mimi nilichoelewa ile mechi ilikuwa ya mipango, kwa sababu kwanza mara ya kwanza tumeitwa majina, tumeingia ndani ya ulingo buti, tukataka kukaa tunaambiwa eti mpinzani wetu hajajiandaa. Mpinzani kaingia kuanzia saa 2 kwenye ukumbi mpaka saa 8 usiku tunaambiwa eti bado hajajiandaa. Aya, nani ile faria anakuja anatufokea, sisi tumekuja kushuka ili wamepandishwa watu wengine. Walivyopandishwa watu wengine kwenye ukumbi wameendelea kucheza game, ndio anakuja kutuita sisi tena, tunakuja kupanda tena kwa mara ya pili. Kwa hiyo ile buti ilikuwa ya mipango. Yule refari alitaka mimi Rambani nipoteze game. Alitaka nipoteze game. Kwa hiyo sasa alivyoona yule mpinzani anapotea, bondia wao anapotea, raundi ya tatu kaamua kumaliza game. Kwa sababu ukiangalia hata ile walioishuti katika ile video unaona kabisa mimi akinikamata nanyosha mikono, sababu yule akipiga ngumi moja alikuwa anaweza kukamata. Nikimshambulia ngumi moja anaweza yeye kukamata. Kwa hiyo mimi akinishika nanyosha mikono ili nionekane kama mimi sishiki, lakini ile fari baada ya kututoa kuna nini, baada ya kwenda kumkanya anajifanya anatukanya wote kama mimi ndio nilikuwa nakamata vile. Kwa hiyo mimi pale nilikuwa sijamuelewa. Kwa hiyo raundi ya pili namwambia refari angalia jinsi anavyoenda anakamata hadi katika alivyofanya mahojiano na sisi. Ananiambia wewe pigana tu. Katika kupigana mimi nakuja kuangalia raundi ya tatu pambano linasimamishwa, amna mshindi wala nini, pambano limesimamishwa ghafla raundi ya tatu. Sasa hapa mimi nimeshangaa nini tatizo? Kwa hiyo mimi sijaelewa kwa sababu hamna faulu ambao mimi niliocheza, lakini yeye yule mpinzani wangu ndo alikuwa anakamata kamata mara kwa mara na watu wote wameona, sio kama mimi ndio mwenyewe nilikuwa nacheza, watu wote hata washabiki wengine wameona, walioshuka wakaanza kumnani. Alafu kocha yake yule akaenda kumwambia refari, wanaambizana muda wote, refari anamwambia maliza pambano, ngumi gani hizo? Refari anakuja kwa nani, refari pale anamsikiza yule mtu naye anakuja anamaliza pambano. Kwa hiyo sio issue, hatuwezi kufika namna hii. Mechi ya mipango sawa, lakini mwambie afanye mazoezi, akija pale aje kupigana. Sababu promoter yeye habari zake kudanganya watu, kudanganya mabondia ili bondia ajue mechi nyepesi ili aje kupata hela, tumuingizie watu apate hela. Lakini pia nani makocha wale, bondia yako usije ukajua bana mipango, usije ukajua mpango moja kwa moja bana hii ndio mpango. Hapana, watu wanapigana. Kwa Hiyo ukija pale bana, usije ukajua bana huyu akimaliza, ukimaliza nao unapata point. Sasa kama yule jamaa kama akikupiga knockout inakuweje? Kwa hiyo afanye mazoezi, na hata yule bondia aliyocheza naye juzi, hata kocha yake nilikutana naye hapo viwanja vya nani vya Legacy Mabibo, nilimwambia kocha yake, mwambie bondia kama anacheza mimi mwambie afanye mazoezi tuonyeshe mchezo mzuri. Kwa hiyo mimi moja wapo kanikera, nimetoka pale ukumbini pambano limekatwa, ambao mimi nilikuwa natarajia nitoke kidedea kama vile uongozi wangu alivyonadi, viongozi wangu kwa sapoti zao nilizozipata, na washukuru viongozi wangu, lakini sasa sikutegemea kama game ndio itakuwa vile. Kwa hiyo hatujaonyesha mchezo mzuri.
Vizuri sana. Yeah, haya ni malalamiko yake akidai kwamba pambano lilikuwa la mipango. Ushaona, na kutokana na kwamba yeye hakujiandaa kucheza fight kwa ajili ya mipango. Eh bana, bondia yeyote anayetaka kucheza naye au bondia yeyote anayekuja kucheza katika kilo zake lazima ajipange, afanye mazoezi kuonyesha mchezo mzuri. Nikiripoti kutoka hapa Mabibo Marketing, Mferejini Boxing Club, Dragon Kaizum, UKC TV. Niko na mdogo wangu hapa Machupa, au sio?
Kama kawaida.
Asante sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.